Uandikishaji mkoa mzima. Nitapenda kufanya evaluation ya wale, kufanya tathmini ya wakazi wa Morogoro ambao wamejiandikisha kwa kuhamasishwa kutokana na utaratibu gani. Kwa hiyo tunaomba vyama vya uchaguzi vipite humo nao wahamasishe watu, watendaji wa kata, watendaji wa tarafa, watendaji wa vijiji. Ni wajibu wao kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha, na sisi wenyewe wote, lakini na nyinyi mtakaopeleka ujumbe huu ambao tunausema sasa hivi ni muhimu sana. Na nakuomba mliweke hivi kwamba unaacha kuchagua mwenyekiti wa kijiji, alafu mwenyekiti wa kijiji yule anapita kwa watu waliojiandikisha hao wachache, nyinyi wengine wote mmefanya hasira, hamkujiandikisha. Baadaye anachaguliwa mwenyekiti wa kijiji, anaanza kuwaudhi, hafanyi vikao vya kijiji, anauza mashamba ya watu sijui, alafu mnakuja juu, mwenyekiti. Mimi nikijaga kama mkuu wa mkoa nauliza tu, asi mlimchagua wenyewe? Haki ya Mungu, nakumbuka wakati fulani nilikuwa sijui Tanga ile au sijui nilikuwa Mwanza. Niliwahi kwenda kwenye kijiji, mwenyekiti wa kijiji kafika hapo anataka kumtoa roho. Nikawauliza swali, si mlimchagua? Hatukumchagua sisi huyu mjinga. Sisi tuko hapa hapa mtaani kwake, hapa kijijini kwake, kachaguliwa na nani kama hamkumchagua nyinyi? Sasa hii ni jambo ambalo wapiga kura lazima tuhamasishane kwamba tujitokeze kwa wingi. Ile dhamana ya miaka 5 itakayokuja huko mbele ni yetu sisi, sisi tutakaochagua. Kugombea, kila mtu ana haki ya kugombea na kila mtu ana haki ya kuchaguliwa, lakini nasema wale wanaochagua ni sisi. Kwa hiyo twende tukajipange kwa nguvu zetu zote ili tuhakikishe tuna idadi kubwa ya unajua Morogoro ina watu wengi. Kwa hiyo hili zoezi la watu tunaokadiria watu 1,816,500, utekelezaji wake wa ndani ya siku 10 sio dogo. Manake ni kwa wastani wa watu 180,000 kila siku iendayo kwa Mungu. It's a big ask, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha watu wa Morogoro na serikali yake. Sisi tuna vituo vingi, lakini pia na kwa sababu ni mkoa wetu, ni mkoa mkubwa, tuna vituo 3752 ambavyo vitatumika kuandikisha wapiga kura wenye sifa hiyo ya miaka 18 na kuendelea. Vyote vimefikiwa na sio ndogo, lakini nimeambiwa kwamba imekamilika na waandikishaji hao 3998 wameshafika kwenye vituo vyao tayari kwa kuanza zoezi la uandikishaji kesho asubuhi. Kwa hiyo wito wangu ni kwa kila mwananchi mwenye sifa kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea kujitokeza kujiandikisha ili kuwa na haki yake hiyo ya kupiga kura, kuchagua viongozi katika mfumo ule wa kwake mwenyewe wa mtaa na vijiji, ambao utawawezesha wao kuwajibishana na kupeana dhamana ya kila mmoja wetu. Vituo vipo katika mtaa na kitongoji cha mwananchi anapoishi, na hili jambo nimelisema ili kukumbushana kwamba atakayeacha kuwa amejiandikisha atakuwa amefanya hivyo kwa hasara yake mwenyewe, kwa sababu vile vituo ni vingi ili kila mtu awe nacho karibu na pale anapoishi. Kwa hiyo naomba nirejee tena, na waomba sana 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 kwamba nipelekee ujumbe huu kwa wakazi wote wa Morogoro ili waweze kutimiza haki yao. Unajua kuna watu wengine wataacha kujiandikisha sasa, bwana, mpaka atakapokuja kustuka anaambia lakini mbona kituo chenyewe kiko hapo tu jirani. Mnaanza kukimbizana dakika za mwisho. Naomba ikiwezekana watu wengi zaidi wajiandikishe mwanzoni kuliko mwishoni.